Ana shida gani huyu mbwa? Kwa hiyo ukipewa jina baya, sisemi mmepewa jina baya, maana yangu ni kwamba tusiwape sababu watu ya kuamini kile wanachotaka kukiamini, ili mwisho wa siku waone tu kwamba haya, mbona hata kwenye Biblia yapo. Sio siri. Wakati ule ambapo linakuja wazo la kutoka ndani ya AGGCI, mimi sio mtu ambaye ninaamini katika migawanyiko. Kwa naongea na watu wachache, nawaambia, na wengine wako hapa, hivi tunaamini hii ndio suluhu? Mimi sasa nilikuwa natazama katika ule wigo wa elimu ya dunia ya kutatua migogoro. Nasema sikiliza, sikiliza mwanasheria, hata kwenye Biblia hivi vitu viliwahi kutokea na vikafanyika kwa interest ya amani. Yaani kwamba tunaweza tukawa tunahitilafiana kwenye jambo ambalo sio dhambi. Sawa? Sisi tuna bahati nzuri ya kukutana na watu ambao wanaamini kwenye vitu vingi. Kwa mfano, leo Askofu Mwaisabila akiingia kwenye ibada, hajavaa kola na suti, ameamua aje na kanzu. Sawa? Yaani tukinyamaza kabisa ni kwa sababu tunamheshimu. Ila tukitoka nje tutaanza kuulizana hiki ni nini? Lakini niulize swali, kwani akivaa kanzu ni dhambi? Kwa hiyo kuna mtu anaweza akamwisho wa siku akakomaa kwamba mimi mtu akivaa kanzu yani sibarikiwi. Ni sasa kama mmeamua kuvaa kanzu, mimi bwana, mimi bora nitoke tu nikaanzishe kingine. Huyu hafanyi dhambi, isipokuwa anatengeneza amani. Kwa sababu nikiendelea kukaa humo tutabishana, nitaleta vurugu nyingine, nitawakwaza wengine. Kwa hiyo ili nitengeneze amani, wewe ukienda kaskazini, mimi niende kusini. Lakini mwisho wa siku Rutu na Abraham wanabaki kuwa ndugu. Yaani hawakuvunja undugu, ila walitengeneza amani. Na ndicho ambacho mimi ninaamini. Tulitoka mahali tulipokuwa kwa ajili ya kutengeneza amani, na tuwaaminishe watu sababu ilitutoa pale haikuwa ni nyingine. Tumetofautiana kwenye hizo hoja na misimamo, mwisho wa siku tutengeneze amani. Na hilo ni wasifu kwamba mmeendelea kulionyesha hata kwa vitendo. Mlipokubali kuamua kuachia kanisa ni la nini mnaita pale Bugarika, ni kitu ambacho mtu yoyote angeweza kutafakari mara mbili mbili. Yaani mimi nimekuwepo siku zote hapa, nimehesabika ni sehemu ya mahali hapa, nimechanga nguvu na akili, leo natakiwa kuondoka. Yaani ni uamuzi ambao tukiusoma kwenye vitabu hivi na hizi risala tunaweza tukaandika kwa mistari mitatu tukaona imepita. Ila kwa mtu ambaye anaweza kutafakari zaidi, yaani tunajaribu kujiuliza, hivi yule makamu askofu angesema siondoki, nini ambacho kingetokea? Hata kama tusingepigana, tungepoteza muda mwingi wa kuingia ofisi hii kwenda ofisi hii, tungetoka masjala hii ya mahakama hii kwenda masjala hii. Na niwaambieni kitu kimoja. Nilitamani kuja na kitu kimoja aliwahi andika aliyewahi kuwa jaji mkuu wa Tanzania marehemu Francis Nyalali. Migogoro ya kidini haimalizwi kwa sheria, isipokuwa inamalizwa kwa nia za dhati ambazo ziko tayari kumaliza.
Mahakama zetu zimekuwa yani ziko vizuri kwenye hilo, ingawa tu hawataki kusema wakati mwingine. Yaani utaiona kesi ambayo ni yenye inahusisha masuala ya dini na taasisi za dini, unaiona kabisa imenyooka. Unasema huyu jaji kwa nini haamui tu kwamba kwa nini haamui? Ni tarehe tu na technicality, huyu kakosea hiki tufanye hiki, huyu wana buy time kwamba hawa watu huenda watazungumza wayamalize, kwa sababu masuala ya imani. Mimi samani ni declare interest, mimi ni Mwadventista Msabato. Ukinilazimisha nifanye jambo ambalo liko kinyume na imani yangu kwa sababu tu ya mamlaka ulionayo na sheria zilizopo, tasema sawa, lakini moyoni nitakuwa siamini hicho ulichosema. Yaani utaniambia njoo kazini Jumamosi, nitakuwa siji tu, ingawa wewe umesema kwamba lazima uje wapi. Lakini mwajiri sasa mwenye busara anasema wewe uje Jumamosi, basi kipande chako kipo Jumapili. Na mimi nasema sawa. Hasa nisipokuja Jumapili, hilo ni tatizo lingine. Mioyo yetu isizimishwe kwenye kile ambacho tunakiamini. Ndio maana nikasema wakati ninaanza kwamba inatuhitaji sana kujengana, kutiana moyo na kurejeshana. Lakini kubwa zaidi kwenye kurejeshana ni namna tunavyorejeshana. Mimi huwa naamka asubuhi kwa ajili ya kuja kazini, lakini na vijana wadogo wawili, wao wanatangulia kwanza. Kwa tumekubaliana ikifika saa fulani ndio mnaniamsha na mimi ili nijiandae tutoke pamoja. Sasa yule kijana wangu namna anavyoniamsha mimi mwenyewe huwa nacheka tu. Sasa siku moja nikamsikia mama yake anahoji, "We ndio kuamsha gani huyu?" Yule anajua alilala usiku, ameamka wala hajatujulia hali, anagonga mlango, baba amka. Sasa mimi si ingawa ninaiangalia hiyo anavyoniambia, kama ananiamsha na hata hajanisalimia, lakini ninaiangalia intention yake. Je, huyu haniheshimu kweli? Ninagundua hapana, huyu ananiheshimu, isipokuwa tu hajaelekezwa ni namna gani anapaswa kufanya. Kwa hiyo wakati mwingine tunapoelekezana, staha lazima iwepo. Yaani mimi si kiongozi mkuu, nimepotea njia. Sasa huwezi ukasimama kwenye ibada yako kule kanisani uanze kunisema, mbona unaona askofu wetu mkuu. Unajua mwisho wa siku siwezi kuiona dhambi au siwezi kuona mahali nilipokosea, isipokuwa nitaona mahali ulipokosea wewe. Huna adabu. Ndio maana wakati fulani Mfalme Daudi alipokuwa amekosea, ile si Samueli wa pili sura ya 12, nabii anapopata ujumbe kutoka kwa Mungu ampelekee Daudi, si angeliweza tu kufika akasema wewe ni mzinzi, wewe sijui umefanya nini, lakini akatafuta namna. Sasa bwana mfalme, sikiliza, alikuwepo tajiri ana mifugo mingi na kila kitu na hicho, lakini pembeni ilipogeuzwa tu hivi akaiona dhambi yake. Lakini piga picha kama yule nabii angeenda na kauli ambazo tunasema dhambi lazima isemwe. Ni kweli dhambi lazima isemwe. Unaisemaje sasa? Lazima tuwe tuna busara na kwa maana ya kuheshimiana kwa protokoli ambazo tumekubaliana nazo. Yaani haiwezekani mchungaji wa kanisa mwenye hoja dhidi ya askofu wake wa jimbo au wa kanda akaamua kuanza kuropoka, hata kama hilo analolisema ni kwa sababu mwisho wa siku unaharibu sifa ya taasisi, kwamba hii taasisi kumbe yenye viongozi wa hovyo hovyo. Lakini kumbe ungelizungumza ndani, lingemalizwa ndani na taasisi ingeendelea kuwa salama. Sasa lazima tuchague namna ya kuonyana, namna ya Kusaidiana na namna ya kuponyana. Lakini mwisho wa siku tuondokane na dhama za kuiendesha taasisi kama mali ya mtu binafsi. Sisi serikalini tuna ule tunaita mpango wa maendeleo. Sasa kila taasisi vile vile ndani ya ule mpango wa maendeleo inaenda inachukua majukumu yake, inaangalia namna gani itayatekeleza ili kuufikia ule mpango mkuu wa serikali. Lakini inatoa nafasi baada ya muda fulani kufanya tathmini. Bado tuko kwenye njia, tumepotea, tuko nyuma kiutekelezaji au tunakwenda vizuri? Hasa wakati wa kufanya tathmini ndipo tunapoweza kuyaona mapungufu tulionayo. Haya mapungufu yamesababishwa na nani? Je, ni ya kitaasisi, ya kiuongozi? Tunawezaje kufanya marekebisho ili twende vizuri? Mimi ninaamini kutoka EAGT kuja kutoka TAG, EAGT na sasa AGGCI tunaweza kufanya tathmini nzuri ambayo mwisho wa siku itatusaidia watu kuondokana na zile mentality kwamba sijui nikisema hivyo labda inaweza ikawa sahihi kwamba mimi siwezi nikafanya chochote. Yaani si mmenipeleka kuanzisha kanisa Dodoma, nikaanzisha, nikawa na waumini, na sasa nataka kunifanya nini? Hapana, hapana. Lazima tuwe tuna mifumo ambayo inatusaidia kujiendesha kama taasisi. Yaani akisimama askofu mkuu akasema jambo, liwe ni kanisa limesema. Akisimama katibu mkuu, yani katibu mkuu ameandika waraka, kama sisi kule kwetu serikalini nasema waraka wa katibu mkuu utumishi. Yaani kama mawazo yako hayajakaa vizuri, hutakiwi kuusoma huo waraka kwa wakati huo, maana ni maelekezo ya kiutendaji yanayohitaji akili iliyo sawasawa kuelewa na kwenda kutumika. Lakini wakati huo kuna vikao vilivyomwelekeza kufanya hivyo. Sijui unaona? Lakini sisi kule serikalini tunafundishana, na hata sheria na taratibu za kiuongozi zinasema tukiingia kwenye vikao tunakuwa tuna mawazo tofauti, tunajadiliana juu ya jambo, lakini tunafikia uamuzi, na wakati mwingine tunapiga kura. Mko wajumbe 32, sawa? Wajumbe 28 wamesema ndio. Mmebakia wajumbe wangapi? Tunalazimishwa. Sio, yani hiyo sio hiari. Unalazimishwa kukubali walichoamua wengi. Na tena kwenye busara wanakusaidia tu kwamba kama hilo jambo hulielewi vizuri, wala usilizungumze. Hata ukikutana na waandishi wa habari wanakuuliza hivi kwenye hili usilizungumze, kwa sababu maoni yako bado wewe haukufanya nini, haukulikubali. Utaongea mambo mengine, ndio unawasikia watu wanasema mimi sio msemaji wa taasisi. Sio hana cha kusema, anacho, ila anaona anaweza akateleza kwamba wafuate wenye. Hatuwezi kuwa wote tunasema. Nikiwapa mfano hapa mdogo, ninaweza nikaenda kwa yule bwana wa mwanzo pale mstari wa kwanza, nikamnong'oneza jambo tena huku na rekodi kabisa. Waambie wajumbe wa mkutano huu, Dodoma inawakaribisha na Bwana anawapenda. Umeona nimeongea sentensi mbili. Nikamwambia yule, mwambie jirani yako, mwambie na huyu, mwambie na huyu, kisirisiri. Alafu yule wa mwisho tumwambie sema ulichoambiwa. Utaikuta hadithi ambayo haikuwa pale.
Kabisa. Lakini atakwambia ndio nimeambiwa na kiongozi. Kiongozi naye anasema nimeambiwa na kiongozi kwamba kadri ujumbe unapotoka kwa mtu mmoja. Kabla sijaenda kwenye hilo, nizungumze lingine ambalo lilikuwa kwenye hiyo hotuba kuhusiana na ugumu tunaopata wakati wa kutunza, kwa maana ya kutaka kufungua akaunti kwenye benki zetu mbalimbali. Swala hili na sisi tumekuwa tukilijadili katika level mbalimbali na engagement mbalimbali na watu ambao tunahusika. Sasa shida yako mambo ambayo yako kisera na mambo mengine yako kisheria. Yaliyeko kisheria, ili uyafanye vinginevyo, ni lazima ufuate mkondo wa kisheria ili mwisho wa siku uweze kuondoa kilichokuwepo. Na baada ya kuwa tumeona hicho ni process, tuna sheria ya nini Kiswahili chake, sheria ya kupinga utakatishaji wa fedha haramu. Baada ya kuona hili limekuwa ni wimbi kubwa kwenye nchi yetu, zinaingia fedha zingine ambazo hata hatujui zimetoka wapi, unamuona tu mtu anasimamisha magorofa, mara kajenga hospitali. Tukasema mifumo yote inayohusisha fedha kwa maana ya miamala, transaction kutoka pointi moja kwenda nyingine ifanyike kwa kupitia mabenki. Kwa hiyo kweli taasisi zikawa zinafungua akaunti na watu wanafungua akaunti, lakini mtamuona Mwailafu amefungua akaunti ya NMB leo. Baada ya siku mbili amepokea bilioni 3 zimeingia asubuhi saa 9. Maombi yenu ya usajili tunayachukuliwa kwa umuhimu mkubwa na kwa hali hiyo. Unajua Baba Askofu, barua tunazotoa za kuruhusu hizi taasisi zinazoomba usajili zianze kuoperate, kama mmeziona wengine utaziona zina masharti. Mojawapo ya sharti wanasema huruhusiwi kufungua matawi, kwa sababu ile ile kwamba ombi lina majibu matatu. Ukifungua matawi mengi alafu tukakuona ufai, utatupa kazi kuyafunga. Lakini nyie sharti hilo tuliwaive kutokana na namna taasisi ilivyo. Ndicho hicho tunachosema, tunatambua umuhimu wa uwepo wa taasisi hii kwa umuhimu huo. Ni taasisi ambayo iko nchi nzima. Hivi tungesema kwamba muwe na tawi moja tu, sijui ndio lingekuwa wapi? Lingekuwa ni lile la kwako Mbeya. Tanzania nzima waje wasali Mbeya. Naam.
Ngoja nikusaidie, sio mtoto wangu.
Naam, naam.
Mimi na hawa tumeheshimu sana ofisi yako, tena mia kwa mia.
Naam.
Sijaamua matatizo yoyote kwa wachungaji hawa, wametulia kimya. Ungesema kwa nini? Niulizaje?
Naam, naam, kwa nini?
Uliniambia hivi wewe wakati unakataa kutoka EAGT, ukasema mchungaji, ngoja nikwambie, huyu mtu aliye mbele yako alichaguliwa na watu wa nchi nzima. Nikasema naam. Sasa mimi nifanye nini? Labda na mimi niseme hivi, nishauri usajili wako.
Naam.
Ukasema hivi, ungana na mtu yoyote anayelingana na imani yako. Nikanyamaza. Ukarudia la pili, tafuta jina ambalo haligusani na kanisa lolote, tutakusajili. Ndio nachokusumbua kwa sababu uliniambia wewe mwenyewe kwamba nitakusajili.
Naam, naam.
Sasa naona miaka 8 inaenda. Nakwambia kabisa wa watu hata leo hawatakusumbua hapa. Wako kama roho yangu. Nimewaingiza imani yangu kabisa, msimsumbue msajili. Leo kitu ambacho walikuwa wanataka, kama wangeeleza tangu zamani kwamba lazima miaka 2 ipite, tusingekusumbua.
Naam, naam, naam.
Sasa tunakusumbua kwa sababu ulisema tafuta jina lako, ndio tukakuletea hili. Tukasema basi tutawasajili. Sasa wanaona kimya, ndio maana tunakusumbua. Kwa hiyo kama sheria hii ungetuambia mapema, sisi ni watulivu sana, tunatukana na wenzetu, Kama ulivyosema mwenyewe, ukasema walitaka kuandamana mji mzima, tukakimbia kuja kwako. Ukasema mimi sikuja, walikuja wanako wapigia simu kwamba mwambie mzee wasifanye chochote, wanyamaze. Nimenyamaza kimya mpaka mchungaji amekufa, nimelia vizuri, wala sikusema chochote. Hata viti vya nyumba ile walitukatalia kutupa, tukasema walichukua, sisi tunakutii wewe. Sasa wewe ndio unanipa shida, waambie wanao lini unawasajili bwana. Kama ni miaka miwili bado, waende na roho hii kwa wenzao kwamba tumepewa kibali miaka miwili wakati tunasajili.
Naam.
Kwani tutakusumbua kitu gani? Kanisa kweli linaendelea vizuri na linaongezeka kila siku. Hatufungi matawi, hao wote wana makanisa yao. Tumekuogopa Baba, tumeitii amri yako, na ninakwambia hata leo niwaambia msimulize mtu takucha. Niambie mwanangu, aliye na heshima kama watoto wangu, nikiwaambia wananisikia. Walitaka kuandamana, nikasema no, mkiandamana mimi na hamu ya maradhi, msiniletee vurugu. Na kweli kweli, msajili, hata unapokuja ofisini kwako hawana vurugu, hawana vurugu, wanafurugiwa. Ninawashuhudia huko huko. Ungesikia maamuzi magumu kweli. Kesho utayasikia mengine yaliyotokea jana, tumeyafunga tu.
Naam.
Lakini kama nani wewe umwite huyo ndugu yako nani anaitwa Shari, atakwambia.
Sawa.
Lakini nayo nimesema tunaacha watu hao wananiheshimu, na usipowaambia kitu unanifukuza katika uongozi. Na mimi ni mwanadamu, roho inauma kwamba wanangu wanataka kuhubiri hawaji. Juzi nilipokuja nasema wahubirie tu kwenye uwanja wa kanisa, hatuna miwanja mikubwa ya kuitisha mkutano. Kama bado turuhusu tuwe tunahubiri basi, nani mtawaagiza? Tukiruhusiwa, ngoja ngoja, tukiruhusiwa nitawasimamia. Nasema mbele yako, mbele yako na mbele za Mungu, ukiniruhusu kufunguliwa wa kuhubiri Injili, mmoja akitukana usimkamate mimi, unikamate mwenyewe. Uje unikamate mimi, uniweke ndani kwamba sio mapatano yetu. Unaenda kuhubiri kwa watu wasema Yesu tumeokoka, sio mnafanya nini, mnaleta maji. Yaani ndio Yesu alisema maji, hubiri Injili. Wewe nikuombe, sikulazimishi, nipe muda, lakini niruhusu hapa nikuletee watu wengi katika nchi yako. Nina watu wengi wanaokuja kwako Baba. Haya yote nimewazuia wasikuulize kitu, maana wamefunga akili yako. Niwaambie mniheshimu kama baba yenu, mimi ndio nitakuhubiri. Hata hivyo, kwa nini tunakuja kuja ni ile tu tulikusema mkachague, uniletee, tulikupa, lakini naona mmeagiza. Huyu alikuwa anatudanganya. Ndio maana tunakuja kuja. Siku nyingine ni mtume Shayo, ni mtume katibu mkuu. Jamani, uliza kuna nini? Labda tuna dhambi, wasitufiche kama kuna dhambi. Lakini kama na wao walitushauri tutafute dini inayolingana na imani yetu, tulikataa. Tukasema tutatafuta ya kwetu. Ndio hii unayohitaji hapa, haiungani na mtu yoyote. Kwa hiyo mwanangu, unaporudi hapa nikubali kama baba, waruhusu vijana kuhubiri Injili, nitawasimamia.
Naam.
Na ule usajili wako mimi sina nguvu ya kulazimisha.
Naam.
Utasajili unachotaka, umesema mwenyewe kwamba umetuchunguza, hatuna tatizo, hatuna kugombana na mtu, ila wao wanakuja kututongoza, tunajificha, tunakimbia kwa sababu ya agizo lako. Tuna nguvu ya kujihami, tuna nguvu. Lakini vijana na wake zao hao niliwaagiza neno moja, nisikie unapigana na mtu utakimbilia Malawi. Nyamazeni, tuingoje serikali iamue inavyoona. Sasa kama ulivyoeleza, niruhusu mwenzako nilale usingizi, hao vijana waweze kuhubiri Injili, sio ya matusi. Tena nikimsikia wa kwangu kama hao, nikwambie kabisa baba, unifuate. Mtu wa Mbeya wewe, kwani sikujui? Unifuate. Ukisikia hao wa kwangu wanahubiri maji, watu walete maji na chumvi na vitambaa, unikamate. Ombi mwenyewe nimwache mtu wa watu waende. Habari za usajili mwanangu. Sasa tulikuwa tunachanga pesa zetu tukaweka senyenge watie katuni. Utafurahi mwenyewe. Ni hawa kwa utulivu wao walikuwa wanachanga pesa na waangalia wana nia ya kujenga.
Ujumbe huu uniruhusu watoto wangu waanze kuhubiri. Sio watoke hapa waende mahali kuhubiri, hapa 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 Tanzania tutakuwa tunawachunguza kweli. Na wewe kama kiongozi usikie labda Mwanza, Mbeya, Arusha, Dodoma, Kigoma mtu anahubiri chungu, nipigie simu, mzee, tunakuja kukuchukua. Nimesema usije, nakuja mwenyewe. Maana aliyekufanya mimi nije kule sio wewe, ni yule. Yule ndio atakuwa adui wa kanisa hili jipya. Jamani, ndio watu gani nyie? Tuyasikia anayosema mtumishi wa Mungu kwamba achunguze sijui muda gani. Mbona ameturuhusu tunaomba? Sasa hapa tusingefanya ibada hizi. Angekataa, ameturuhusu tu kwamba tuko huru. Tulikuwa tunaomba hivyo tu usajili. Wewe. Lakini maelezo yako mazuri mazuri yameubariki moyo wangu, umeniponya na hapa, kwa sababu wao ni wanasheria, wao wanajua maelekezo, lakini niruhusu waanze kutwanga injili katika miji yao. Hilo ni ombi langu kabisa.
Asante. Labda niweke hivi vizuri, sijui kama labda sikueleweka kwenye concept ya miaka miwili. Nimesema tangu kuleta maombi, yani tutakapo tangu ile tarehe ambayo tumetoa ile barua, unatakiwa uwe umesajiliwa ndani ya miaka mingapi? Si yani sio baada ya, ndani ya miaka miwili. Sasa ikivuka miaka miwili ndio sasa unaruhusiwa kuja kutuuliza hivi kuna shida gani? Kwa hiyo unaweza ukakuta ndani ya hiyo umepewa hiyo barua, ikapita miezi miwili ukapata usajili, ikapita miezi 6 ukapata usajili. Sio lazima ifike. Na kama mlijisikia vizuri, mimi sio nabii. Sio nabii, ila ninaamini. Nimesema mimi sio nabii, lakini ninaamini mnakwenda kusajiliwa muda si mrefu. Kikubwa sitiza Baba Askofu, tuna wajibu wa kuwathibitishia watu kwamba sisi sio vile ambavyo mnatufikiria. Kwa nini mtu anaweza, kwa mfano, tumetoa ile barua zikapita miezi 6, ikapita 9, akasajiliwa. Huyu ana kanisa moja, yaani ana kanisa moja, nikiamka namuona. Uwezo wa kumfuatilia mtu mmoja ni mkubwa, lakini unapolitazama kanisa lenu si sawa na la mtu mmoja ambaye amekaa sehemu moja, yule ambaye tumemwambia usifungue tawi, ili tuweze kumfuatilia kwa urahisi. Sasa huo ukubwa wenu na kutawanyika kwenu ndiko ambako kunatufanya tuwe na muda wa kufuatilia. Ndio maana nikasema mwanzoni, kama angelikuwa anasajiliwa Mwaisabila na kanisa lake lile lililoko pale mbele moja, naweza kikatuzuia, au kuna watu miongoni mwenu ambao wana shida, na sisi hizo shida tukiziona tutazisema, tutasema kwamba kuna moja mbili tatu linarekebishika au halirekebishiki, ili tuweze kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu hata sisi hatu imeandikwa hapa, yako mambo ambayo yameombwa, likiwa ni hilo la kusukuma hizo taratibu za usajili, tuone
Msisemage bwana.
Tunafikia hatima yake, lakini kuna swala la kuhitaji kufanya mahubiri ya hadhara ambayo yanahitaji sasa na sisi ofisi kuweza kutafakari, alafu mwisho wa siku tujibu kwenye hilo ombi kwamba je, tukifanya hilo kuna athari gani? Kama vile ambavyo tu tuliamua kuruhusu matawi yale ambayo yanaendelea huko yaendelee kuoperate. Tuone sasa, je, kuna uwezekano wa kusogea hatua nyingine wakati tukisubiri kuhitimishwa huko kwa usajili wa kanisa kuu. Sasa nimalizie kwa kusema na kwa kuomba. Nchi yetu kwa sasa inapita katika kipindi cha utandawazi mkubwa ambao umetusababishia kuweza kuexperience mambo yanayofanyika kwenye dunia huko, na watu wengine wakatamani nao kufanya hayo yanayofanyika huko. Ni kwa sababu tu hapa katikati pametulia, lakini pametulia ni kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa kwa kushirikiana na taasisi za kidini katika kuhakikisha Watanzania tunabaki kwenye maadili yetu ya Kitanzania na ya Kiafrika. Niwaombe na kuwasihi kwa umoja wetu tuisaidie serikali, lakini tuisaidie nchi kupona kwenye haya mambo. Ni kwa bahati mbaya, unajua ukishasema ni ile mfano niliotoa mwanzoni kwamba mwanasheria ana ethics zinazomuongoza, na nyie mmeshachagua kuwa watumishi wa Mungu, kuna vitu vinavyoongoza. Kuna mahali yani tu huwezi kuingia hata kama wanaingia binadamu. Wewe kama mtumishi wa Mungu tukikukuta baa, utakuwa na maelezo mengi sana ya kuturidhisha kwamba kwa nini ulienda pale. Kwa hiyo unajikuta tu umejifungia hata kama hukwenda kwa nia mbaya, lakini unaona tu kwamba hapana, pale siwezi kwenda. Sisi wengine ambao tunaweza kuingia mahali mahali, tunafika tunakutana na vitu vya ajabu sana. Yaani unaweza ukakaa hivi. Mimi kabla ya kuwaona hawa watu wanaozungumza, si unaichukulia tu neno ushoga, unaliona kama ni neno ambalo linaweza likafika mahali likawa kama la kawaida. Sasa sijui tuseme ni bahati au bahati mbaya, pata bahati ya kuonana na huyu mtu, automatic tu unaanza kujiuliza, hivi huyu mtu niliye naye hapa ni mtu au, na kama ni mtu, yani ni aina gani ya mtu huyu? Kwa sababu mwanamke alivyo, ukimtazama tu sura yake na nini, unaona huyu ni mwanamke, na mwanaume ukimtazama unaona tu huyu ni mwanaume. Sasa kutana na hicho kiumbe cha katikati hapo, ndio akili na reflect, ala, kumbe ndio hawa wanaoitwa mashoga. Inasikitisha. Na watu wengine wakasema kichaa unayeweza kufurahia anachofanya ni yule ambaye sio ndugu yako, lakini akishakuwa ni ndugu yako huyo ambayo wengine wanamuita kichaa, wewe unaita ni ndugu yangu, wewe unaita huyu ni mtoto wangu, wewe unaita huyu ni binamu yangu, ambacho kitakuja kuondoa Biblia. Sasa sijui alikuwa na ufunuo gani, lakini kwa mafundisho yale tu watu wengi wakataharuki. Hiki kinacho sasa ni nini hiki? Nadhani na Biblia nayo inatufundisha jinsi ya kuishi na watu wenye viwango tofauti tofauti vya imani. Yaani anapoamini hapa baba askofu ni tofauti na mtu ambaye utamhubiri atakuja leo. Baba askofu, nakushukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipatia na heshima hii ya kuzungumza na watumishi wako, nikiamini haya yote tunayafanya katika kuijenga nchi yetu.
Mungu akubariki bwana mdogo.
Amina.
Lakini mkubwa wangu nakusema bwana mdogo wewe msajili.
Yaani kuna vitu ambavyo havikwepeki.
Mkubwa wangu kule wakati bado hajasimama anaondoka.
Niwaambie, usiongeze wala usipunguze.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema baada fupi tu utapewa usajili wenu. Usiende kusema ametukatalia. Hapana, hajasema hivyo. Hayo ni yako. Muombee tu Mungu wake aliyemtuma hapa kwetu kutuliza dhoruba iliyokuwa imenilemea, kwamba baada ya muda mfupi tu usajili wenu unakuja. Na tumuombee Mungu wake aliyemleta hapa kutuletea amani. Maana nyinyi mlikuwa mnatafuta wanilete amani kwenu. Watu wengine walisema mnadanganywa tu. Sasa mmemsikia mtumishi wa Mungu, baada ya muda mfupi tu usajili wetu tutapewa. Haleluya. Nilimwona mtu wa pale Kongo hakuogopa, akasema huyu, kumbe watu wanataka kuambiwa, wengine hawajui. Tulipata suti na wengine kwa ajili ya corona. Majitu yale yalikuwa vitu. Dada mimi huyu hakuja kwa miguu, amekuja na gari. Mafuta aliyoyatumia kwenye kuja hapa ni ya serikali, turudishe sisi sasa. Hawaruhusiwi hawa, hata ungechinja kuku hapa hawapo. Kwa hiyo weka sadaka yako mfukoni. Tulikuwa
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
kama askofu mkuu Mwaisabila kutoka Mbeya, nilikuwa hapa Dodoma kwenye ukumbi huu kukaa na wachungaji wa sehemu mbalimbali, Mwanza, Dodoma, Arusha, Mbeya, Iringa na sehemu zote za Tanzania nilikuwa nao hapa, na nilimwita msajili aje atulize mioyo ya wachungaji. Namshukuru Mungu, msajili ametuliza mioyo ya wachungaji wote niliowaita wameelewa. Hatuna matatizo tena ya kusema labda tumedanganywa. Hapana, ameeleza vitu vizuri na tumempokea kwa moyo wa shukurani, na tunamwombea kiongozi huyu kwamba Mungu wake katika ofisi yao ya usajili abarikiwe sana kuliko watu wengine. Kwa hiyo ndugu zangu mnaonisikia nasema maneno haya, sisemi kwa kashfa yoyote, kwa kumtukana mtu. Nasema Mungu aibariki nchi yangu Tanzania, Rais wetu Samia Hassan na mawaziri wote na makamo wake Mpango, waliendeshe shirika hili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasema maneno hayo, nchi yangu Tanzania ubarikiwe na utukuzwe, na watu wawe makimbilio hapa, waje waikute amani ambayo Nyerere aliiacha. Nyerere alikuwa anasema uhuru na amani, ndio nilionayo katika uongozi wa kanisa. Nina amani, hatugombani, tunamtazamia Bwana Yesu haya tuondoe hapa duniani. Amen.